أما موضوع خطبتنا اليوم سنعيش مع حديث من أحاديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، حديث صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، رواه الإمام مسلم في صحيحه برقم 8 من حديث عمر ابن الخطاب رضي الله anhu wa ardah. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyokuwa sahihi isiyokuwa na shaka hata kidogo, ni hadithi iliyokuwa wazi kama uwazi wa mchana, hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, kitabu cha pili cha usahihi baada ya Bukhari, ni hadithi nambari 8, namba 8 tu. Hadithi hiyo ameipokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad, waziri wa pili wa Mtume Muhammad na mkwe wa Mtume Muhammad, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Cha ajabu ambapo Muislamu anaweza akajiuliza, hawa masahaba wanne wakubwa walio mabesti kabisa na Mtume Muhammad, Sayyiduna Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, mara chache mno tukisikia wakipokea hadithi. Kwa nini? Sayyiduna Umar ibn al-Khattab hadithi alizopokea kwa Mtume Muhammad zinahesabika kwa vidole, ambapo mtoto wake Abdullah ibn Umar anaongoza katika timu ya wanafunzi wa Mtume. Abdullah ibn Umar anaongoza kwa kupokea hadithi nyingi kabisa. Ina maana hata baba yake kamwacha mbali sana. Kati ya mtoto na baba aliye karibu na Mtume pete na kidole ni baba ambaye ni Umar. Kwa akili ya haraka haraka ilitakiwa Umar aongoze kwa kupokea hadithi nyingi kuliko mtoto wake. Kwa nini? Kama kuna Muislamu hili lilikuwa linamtatiza, basi biidhnillahi tatizo hilo leo linamuondoka. Wanafunzi wa Mtume Muhammad zaidi ya wanafunzi 144,000 aliyowaaga wakati anakufa, aliwagawanya na kila moja kumpa sekta maalum. Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, kwa kuwa walikuwa karibu na Bwana Mtume, washauri wakuu, makhalifa wake wanne, naye akatwambia alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fateni sunna zangu mimi na sunna ya masahaba zangu wanne. Hao sekta ya kupokea hadithi hawakupewa na Bwana Mtume, japokuwa wao ndio walikuwa wanaongoza kwa kujua hadithi nyingi sana za Mtume, kwa sababu masaa 24 walikuwa naye. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa ni bingwa na mzee wa idara, na alikuwa anajua namna gani agawe majukumu kwa masahaba zake.
Kwa hiyo kutosikia kwako hadithi an amiri lmuminina Abi Bakar as-Siddiq qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hii isikupelekee ukawa na waswasi. Abu Bakar alikuwa anajua hadithi za Mtume pengine kupita wote hao, lakini hakupata nafasi ya kuzifikisha kwetu sisi kwa majukumu aliyopewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo hivyo Umar, na hivyo hivyo Uthman, na hivyo hivyo Ali ibn Abi Talib. Nyinyi mnajua ndugu Waislamu, baada ya Bwana Mtume kukata roho, na hivi karibuni biidhnillah kupitia katika mimbari ya vetenari tutawaletea anwani kwa idhni ya Allah juu ya mimbari hii itakayozungumzia kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba walichanganyikiwa na hawakujua wapi azikwe. Aliyetatua gogoro hilo ni Abu Bakar, kuonyesha kwamba alikuwa na hadithi nyingi kuliko wenzake. Amemsikia Mtume akisema, hapo nitakapokatia roho ndipo pachimbwe hapo hapo na nizikwe. Hadithi hiyo masahaba wote hawakuwa nayo isipokuwa Abu Bakar. Sasa hiyo sio mada yangu. Mada yangu nilikuwa nagusa hadithi ya leo ni aliyoipokea Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na amepokea hadithi chache. Miongoni mwa hadithi alizopokea ni ile iliyo maarufu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Kapokea Umar ibn al-Khattab hiyo. Hii ya leo na khutba yetu ya leo, anwani inatuambia zijue na zifahamu misingi mikuu ya Uislamu. Anaelezea Umar ibn al-Khattabi hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithi nambari 8. Anasema, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ittala'a alayna rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. قال عمر فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال أخبرني عن الإيمان. قال صلى الله عليه وسلم الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال أخبرني عن الإحسان. قال الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال أخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل، بأعلم من السائل. قال أخبرني عن أماراتها. قال أن ترى أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. Hii ndiyo hadithi ndugu Waislamu. Sayyiduna Umar ibn Khattabi anatupa picha halisi ya tukio lililotokea zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mmoja ya masiku tulipokuwa tumekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittalaa alaina rajulun, masahaba wote tulimzunguka Bwana Mtume, tunapata nasaha mbalimbali kutoka kwa Bwana Mtume. Ghafla kama nyota vile anaingia mtu katika kikao chetu hicho aliyevaa mavazi meupe kupita kiasi, nywele zake ni nyeusi kupita kiasi. Akaja haonyeshi kama mtu aliyetoka mbali safarini, maana safari ya zamani kaja na usafiri mzuri sana ni farasi au punda au ngamia. Kwa vyovyote, kwa kuwa ni mgeni katika mji huu wa Madina, lazima angelitakiwa achafuke, nywele zisipendeze kiasi hicho na mavazi yake yasiwe meupe kiasi hicho. Hakuja na ndege, lakini anaonyesha ni mtu ambaye hakuchafuka na hana athari ya safari. Na hakuna katika sisi anayemfahamu yule bwana, sote ni mgeni kwetu. Alipoingia na akasalimia, alikata safu zote, akaja kwa kiongozi mkuu, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Alipofika Bwana Mtume, inaonyesha alikaa ukaaji wa atahiyatu, naye akakaa hivyo hivyo, hatimaye kusogeza magoti yake na kuyakutanisha na magoti ya Bwana Mtume na kuchukua mikono yake na kuweka juu ya mapaja ya Bwana Mtume. Mgeni anakatisha darsa ya Mtume, mgeni anakatisha yale aliyokuwa akiyasema Mtume. Hapo hapo alichofanya baada ya kumshika, hakumwambia ya Rasulullah, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad. Ina maana kuna maana mbili, anaweza akawa si Muislamu. Wasiokuwa Waislamu ndio walikuwa wakimuita Mtume ya Muhammad. Sisi Waislamu hatutakiwi kumuita Mtume Muhammad kwa ya unnida, ya Muhammad, hatutakiwi. Au kama hakuwa hivyo, naye atakuwa kiongozi kuko alikotoka. Kwa hiyo hana haja amuite Mtume kwa cheo chake, anaona wanaringana tu. Akhbirni anil Islam, nimekufuata unielezee Uislamu. Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjua yule. Hata mimi leo atokee mtu aniulize maswali mbele yenu, kwa jinsi tunavyozungumza unaweza ukahisi wanajuana. Masahaba wote kwa wanajua, hawa wanajuana, Mtume na huyu wanajuana, isipokuwa sisi hatumjui bwana huyu. Mtume akamwambia, alislamu, unataka kujua Uislamu? Uislamu una nguzo bwana, na nguzo zake ni tano. Akamtajia nguzo ya kwanza akasema, antashhada an la ilaha illa Allah. Kwanza kabisa ushuhudie hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na Muhammad ni mtume wa Mungu. Mtume Muhammad anajibu maswali kadri alivyoulizwa na mgeni yule. Hii ni nguzo ya kwanza. Akamwambia nguzo ya pili, watuqima sala, na usimamishe sala tano. Akamwambia nguzo ya tatu, watutia zaka, na utoe zaka. Akamwambia nguzo ya nne, watasuma Ramadhana, na ufunge Ramadhani. Nguzo ya tano akamwambia watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na uhiji kuelekea nyumba takatifu ya Makka ikiwa una uwezo nayo. Mtume Muhammad akamwelezea Uislamu na nguzo zake tano. Hakusema Nguzo za Uislamu inategemea ukubwa wa msikiti. Kama ambavyo mtu mmoja aliulizwa katika jiji la Morogoro, Uislamu una nguzo ngapi? Akasema, aisee kaka, inategemea ukubwa wa msikiti. Huo ni upuzi na maskhara katika Uislamu. Bwana Mtume baada ya kumjibu bwana yule akaridhika na majibu. Mgeni anasema sadakta, umesema kweli. Umar akasema faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiqu, sisi tumepigwa na butwa, tunamshangaa namna alivyoingia mgeni yule, haonyeshi athari ya safari, anameremeta, nywele nyeusi sana, nguo nyeupe sana. Tukio alilofanya kwa mvamia Mtume moja kwa moja na alivyokana anavyomhoji, cha ajabu kila anapojibiwa anamsadikisha, anamwambia sadakta, umepatia. Tumeshangaa sana. Akamwambia akhbirni anil iman, ewe Muhammad, kuwa makini ndugu Muislam, sio ewe Mtume, ewe Muhammad, akhbirni anil iman, hivi sasa nataka kujua nguzo za imani. Mtume akamwambia al-imanu, nguzo za imani nazo, antu'mina billahi, kwanza kabisa umwamini Allah kwamba yupo, ndiye aliyetuumba kwa malengo maalum, ndiyo mwendeshaji wa mambo yote ya ulimwengu mzima, ndio bingwa wa mabingwa, wa malaikatihi, na uamini malaika wake. Malaika ni nani? Wako aina ngapi? Allah akituwezesha katika mimbari ya veterinari tutawasilisha mada hiyo biidhnillah katika saa na siku anayoitaka yeye. Baada ya malaika, wa kutubihi, na vitabu vyake, Taurati, Zaburi, Injili na Furqan na suhufi zingine. Akamwambia warusulihi, na mitume wote waliotajwa ndani ya Qur'ani 25. Wa bil yawmil akhir, na uamini siku ya mwisho. Wa bil qadari, na uamini qadar, khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake inatoka kwa Allah. Mtume anamaliza, bwana yule anamwambia sadaqta, umepatia. Akamwambia tena akhbirni anil ihsan, hivi sasa nataka unitajie nguzo za ihsani. Mtume akamwambia anta'budallaha, ihsani nayo nguzo yake ni moja tu, nayo kumwabudu Allah kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, na ikiwa wewe humuoni, elewa wazi kabisa yeye anakuona. Kila anapomuuliza na mtume anapojibu, bwana yule anasema sadakta, umepatia. Sasa akaanza kumuuliza swali gumu kweli kweli, ambalo Muhammad ibn Abdullah hakuliweza mpaka anafariki, hakuliweza, na hakuna atakayeweza kujibu swali hilo ulimwengu mzima, awe nabiyun mursal au malakun muqarrab, awe nabii aliyetumwa au malaika aliye karibu na Allah, hawawezi kujua jibu la swali hilo isipokuwa Allah aliyeumba mbingu saba bila ya nguzo. Baada ya kujua nguzo za Uislamu tano, nguzo za imani tano na nguzo moja ya ihsani, hizi nguzo tatu zikiunganishwa katika tauhidi zinaitwa maratibu din, bimaana ya mipangilio ya dini, bimaana ya misingi mikuu ya Uislamu ni nguzo tano za Uislamu na nguzo sita za imani na nguzo moja za ihsani. Hizi ndizo misingi mikuu kabisa ya Uislamu. Kabla ya kukwambia swali aliyomuuliza Mtume likampelekea Mtume kushindwa kupata jibu lake, labda nikugusie hili na uwe makini nalo. Katika nguzo tatu hizi, tano za Uislamu, sita za imani, moja ya ihsani. Uislamu, katika nguzo tano za Uislamu, sheria za Kiislamu zimeweka wazi ya kuwa si Waislamu wote wenye kuweza kutimiza nguzo zote tano za Uislamu. Ama nguzo za imani zote tunatakiwa tutimize, wake kwa watoto, Wake kwa waume, wadogo kwa watoto, maskini, mafukara, matajiri. Nguzo za Uislamu za imani sita tunatakiwa kuzisimamisha nyoyoni kabla ya ardhini. Lakini nguzo za Kiislamu si lazima zitimizwe na Waislamu wote. Kwa mfano, miongoni mwa nguzo zilizo muhimu ambazo kila Muislamu lazima aitimize ni swala zima la kutamka shahada. Bila ya shahada hiyo Uislamu wa mtu hauwezi kukamilika. Baada ya shahada, kusimamisha sala tano. Nguzo hizi mbili hazibagui, kila Muislamu hana budi kusimamisha sala tano, vinginevyo Uislamu wake una mashaka mno. Nguzo ya tatu, kufunga mwezi wa Ramadhani. Waislamu wote tunafunga isipokuwa wale wenye udhuri za kisheria. Nguzo ya nne ya kutoa zaka, si Waislamu wote, ni wale waliofikia. Nguzo ya hija si Waislamu wote, ni wale wenye kuweza. In istata'ta ilayhi sabila, kwa yoyote ambaye ana uwezo wa kumiliki msafara mzima wa kwenda hija. Kwa hiyo nguzo za Uislamu tano haina maana Waislamu wote lazima wasimamishe nguzo hizo. Kuna nguzo zingine zinagusana na zinahusiana na mali kama vile zaka na hija. Ama nguzo za imani, kumwamini Allah hahitaji uwe na pesa, na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini kadari, kheri na shari zote zatoka kwake. Hiyo sio lazima uwe umesoma sana au una pesa sana. Kama utashindwa kusimamisha nguzo zote sita za imani, hakika utakuwa una matatizo kweli kweli. Ama nguzo ya ihsani nayo haiangalii, haigusi sekta ya mali, bali ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona, na kama humuoni vuta picha na hisia ya kuwa sasa hivi nafanya kazi ya Allah na yeye ananisimamia, kama fundi mjenzi ambaye anapotembelewa na mwenye nyumba wake aliyempa tenda kujenga, anakuwa makini na anahaha. Hivi ndivyo tunatakiwa nasi kuwa makini na kuhaha pindi tutakapokuwa tunasimamisha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril ndiye aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad. Jibril anamkwaza Mtume Muhammad, anampiga swali zito na gumu, anamwambia akhbirni ani saa, ewe Muhammad, hivi sasa nijulishe juu ya saa. Saa sio ile pale ya ukutani, sio ya mkononi wala mezani, bimaana saa ya kiyama. Saa hiyo iliyoahidiwa itasimama lini? Mwezi gani? Wiki gani? Mwaka gani? Angalia Mtume Muhammad alivyokuwa mjanja, mjanja kweli kweli. Akamwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-saili. Anasema sidhani anayeulizwa swali hilo kama anaweza akatoa jibu sahihi zaidi kuliko anayeuliza. Bimaana wewe ndio Jibrilu, mtendaji mkuu wa mbingu zote saba, mtumishi mkuu wa Allah, balozi wa mitume na manabii. Isitoshe unaishi mbinguni, mimi niko ardhini, nitajuaje habari ya saa? Naye akusema naam, mimi ndio mimi niko juu huko. Hakusema, naye hawezi, hakuna anayeweza. Kipindi cha nyuma tuliambiwa sisi, ulimwengu ulijidanganya, 2000 kamili tap, kiyama tayari. Majitu yasiyomtambua Mtume Muhammad mapema wamemrahisishia kazi Israil malakul maut, wamejisogeza wenyewe na wako motoni sasa hivi kabisa. Yoyote atakayekufa na imani isiyokuwa ya Kiislamu hakika yuko motoni. Sisi Waislamu kupitia katika somo letu la tauhid hatutakiwi kumhukumu mtu hata kama si Muislamu anapokuwa hai kwamba huyu mtu wa motoni. Huwezi jua anaweza akaongoka na kusilimu siku yoyote, lakini akifa na imani ile tu Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, yoyote atakayekufa na imani isiyokuwa ya Kiislamu, hakika makazi yake ni Jahannam, na Allah tulinde nayo. Mtume aliposhindwa akamrushia mpira yeye. Bila shaka wewe unaniuliza unajua zaidi kuliko mimi, nini alifanya Jibril? Naye akachemka akasema, akhbirni an amaratiha. Basi kama imekuwa ngumu mimi na wewe kujua saa ya kiyama itasimama lini, naomba unijulishe angalau alama zake. Ashratu saa, alamatuha faqad jaa ashratuha, kama ilivyokuja katika suratu Muhammad. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea kutoa sasa majibu tena. Kumbuka ya kuwa maswahaba wote wamepigwa butwa, wanashangaa, somo la kimataifa linaendeshwa, mdahalo mzito kabisa baina ya wazito wawili ulimwenguni, mkuu wa malaika na mkuu wa wanadamu wote na mitume na manabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikawa ni maswali na majibu ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na masahaba wanafaidi na kupata faida mbalimbali. Anamwambia akhbirni an amaratiha au imaratiha, basi nijulishe alama zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kuzielezea zile alama za kiyama. Binafsi mnajua kupitia katika mimbari ya vetenari tuna mada nzima inayozungumzia alama 30 za kiyama. Japokuwa haziko 30, ni zaidi ya 100 na 500 na 1000 alizoelezea Profesa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika alama ndogo ndogo ambazo zote alizoelezea zimeshadhihiri na ziko wazi, tunazosubiria sisi kama Waislamu na wanadamu, zile alama 10 ambazo Mtume anasema ikitokea mojawapo tu zitafuatana kwa kasi kama tasbihi iliyokatwa. Basi nielezee alama zake ewe Mtume. Mtume akasema antalida al-amatu rabbataha. Moja katika alama zake, wajakazi wanawake madhalili watazaa watoto watakaokuwa viongozi, watoto watakaokuwa waheshimiwa. Wazazi madhalili watatoa matunda mazito kabisa. Yako wazi, fuatilia historia, kila aliye mkubwa mtukufu mwenye heshima, kiongozi jemedali ulimwengu huu, fuatilia historia ya wazee wake, utasikia mzee wake hoi hoi hai kijijini yupo. Nilipokwenda Kenya mwaka jana, tulipita Kisumu, nikaonyeshwa kijiji cha rais wa Marekani Bwana Obama na bibi yake Muislamu ambaye nimeambiwa hivi karibuni katoka hija. Kijiji ambacho hutakiwi kumwona mgeni yeyote zaidi ya kabila ile, lakini kakutana na wazungu chungu mzima wanakwenda kufuatilia historia ya rais yule na wazazi wake. Ndio maneno ya Bwana Mtume. Mifano iko mingi. Antalida al-amatu rabbataha. Japokuwa neno hili wanawachuoni wametafsiri kwa tafsiri mbalimbali, tutaelezana ndani ya khutba hii vile vile. Kisha akasema wa antara alhufata alurata alalata riaa ashai yatatawaluna fil bunyan. Anamwambia Jibril, miongoni mwa alama za kiyama zitakazotokea mwanzo kabisa ni wale waenda peku, kwa lugha ya sasa tunaita wale washamba. Wa antara alhufata, waenda peku, alurata, waenda uchi, bimaana kwamba wale waliozaliwa vijijini mashambani, waliozoea mpaka lugha za wanyama na hawana ustaarabu wa kuvaa nguo, sana sana kuziba tu aura mbili, Pindi utakapoona wakaacha mapori na wao wakaanza kushindana na wanamji kwa kupiga mapigo mbalimbali ya nguo, hiyo ni miongoni mwa alama za kiyama. Waenda peku, watembea uchi, bimaana wale wenye hali ngumu ambao wamekosa viatu vya kuvaa mpaka wanatembea peku, wale wenye hali ngumu ambao wanakosa mpaka kuvaa nguo za maana. Alalata, wale mafukara kweli kweli. Riaa shai, wachunga mbuzi. Kwa nini Mtume asiseme wachunga ng'ombe, wachunga ngamia, kondoo? Anatoa, anapigia mfano mbuzi tu. Kwa nini Bwana Mtume asiseme wachunga wanyama kwa ujumla, na badala yake anataja mnyama mmoja tu, mbuzi? Kwa sababu aliyekuwa akimiliki mbuzi zama zake mpaka leo si sawa na anayemiliki ng'ombe na ngamia. Bei ya ng'ombe iko juu zaidi ya mbuzi na bei ya ngamia iko juu zaidi ya mbuzi. Ina maana mchunga mbuzi na mfuga mbuzi zama hizo ndiye alikuwa fukara nambari moja kuliko mchunga ng'ombe na ngamia. Ina maana Mtume anataka kukwambia wenye hali ngumu kweli kweli watabadilika, hali yao itabadilika. Yatatawaluna fil bunyani, utakapoona sasa waenda peku, watembea uchi, wenye hali ngumu sana, wachunga mbuzi na wanyama, wanapata mali, wanakuwa matajiri na wao hatimaye wanapambana na wana wa mji katika kuangusha majumba ya kwenda juu. Subiria kiyama. Angalia Mtume Muhammad alivyokuwa anatisha, utafikiri anaishi ndani ya Lumumba au Livingstone. Sallallahu alayhi wasallam. Profesa wa maprofesa, moja ya masiku akiwa anaizunguka Alkaaba anafanya ibada ya tawafu, akaja mshirikina mmoja miongoni mwa makafiri wabaya kabisa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye akajifanya amekuja kufanya ibada ya tawafu. Kumbe wameshakaa kikao huko na kupangwa yeye achukue kisu chenye sumu amchome Mtume Muhammad akiwa kwenye tawafu, kwa sababu msongamano wa watu ni mkubwa, pale ndiyo pa kummalizia Muhammad. Lakini Mtume alipomwona akamwambia, hujaja kutufu, unanitafuta mimi? Akamwambia, hapana, mimi nimekuja kutufu bwana. Akamwambia, naoshe kisu chako. Wewe umefanya kadha, ulikaa sehemu fulani, wewe na fulani, ukamwambia ningelikuwa sihofii madeni na watoto wachanga niliokuwa nao, ningejitoa muhanga kummaliza Muhammad. Wakakudhamini ndugu zako kukulipia madeni na kukulishia watoto wako milele, nenda kamuue Muhammad. Alielezea yote waliokubaliana chini ya jabali. Alichanganyikiwa jamaa yule. Umejuaje wewe? In huwa illa wahyun yuha. Kachukua mkono wake akampachika kwenye kifua chake, kifua kikaingiwa na baridi, akanywea, anasilimu yeye mwenyewe bila ya kupenda. Anasema utakapowaona wanashindania kujenga majumba magorofa, hakika hiyo ni dalili ya kiyama. Sina budi kwa niaba ya Mtume Muhammad, kwa niaba ya mimbari ya Mtume Muhammad kukwambieni kiyama iko karibu kwa mujibu wa dalili zote alizoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa alama zake ni haya majumba marefu tunayoyaona, lakini tusije tukachanganya mambo. Uislamu haujakataza kujenga ghorofa, Uislamu umeruhusu kabisa, lakini ili kiyama ije lazima na hili litokee. Ingelipigwa marufuku majumba hayo na Uislamu, ukweli wa Mtume Muhammad usingekuwa dhahiri. Kwa hiyo yafaa kabisa tuendelee kujenga majumba yetu huku tukijua ya kuwa majumba hayo siku yoyote tutayaacha, na badala ya kwenda juu ghorofa ya 4 ya 5 kulala, tutakwenda ghorofa ya chini kabisa, ya chini ya ardhi. Sasa bwana yule Baada ya kusikia maneno haya kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumjibu maneno yake yale, nini alifanya? Thumma intalaqa, kaishia hapo. Baada ya kupata jibu ya dalili za kiyama kaondoka. Aliondoka ni yule mgeni mwenye nywele nyeusi sana, mwenye nguo nyeupe sana, kaondoka. Umar anasema falabistu maliyan. Baadhi ya wafasiri wa hadithi wanasema labistu maliyan bimaana alikaa baada ya siku tatu, Mtume ndio anawafungua masikio na macho masahaba na kuambia, mnamjua aliyekuja majuzi kuniuliza kadha na kadha? Na baadhi yao wakasema labitha ni ndani ya siku ile ile, lakini masaa mengi yalipita. Ilmuhimu, Bwana Mtume anawaelezea, anamwambia Umar, ya Umaru atadri man sail, ewe Umar, unamjua huyo aliyekuja kwangu akaniuliza maswali haya? Umar anasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wanamjua. Naam, Allah anamjua ni mja wake. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Na mtume anamjua kwa sababu vile walivyokuwa wakizungumza kiurafiki sana. Ndipo mtume akamwambia innahu Jibrilu, basi ninakwambieni leo yule alikuwa ni Jibril. Atakum, amekujieni nyinyi, yuallimukum dinakum, kaja kukufundisheni dini yenu. Jibril hajaomba maiki ya msikiti wa mtume kwamba nipe nizungumze na wanafunzi wako. Jibril yeye hazungumzi na mwanadamu wa kawaida isipokuwa aliyepata cheo cha utume. Na ndio maana akawafundisha masahaba kupitia kwa maswali ambayo alikuwa akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii, kwanza kabisa, tahsinu thiyabi wal hayati inda dukhuli ala alulamai walfudalai walmuluki. Hii ni faida ya kwanza ambayo Muislamu unatakiwa kuipata katika hadithi hii, na usiondoke kama kisa chenye kushangaza, bali ondoka na matunda ya kisa hicho nawe ukaweza kufanyia kazi. Jibril amekuja rasmi kwa kitu maalum, ndio darsa aliyoitoa mbele ya mtume na masahaba, lakini amekuja smati sana. Kwa lugha ya Dar es Salaam alipiga pamba. Ina maana sisi tunapata jibu hapa, na wewe kama Muislamu unapoingia kwa mwana wa chuoni, kwa shekhe, amiri, waziri, kiongozi, rais, mfalme, lazima uende rasmi na mavazi maalum na uwe smati, kama Jibril alivyokuja kwa Mtume Muhammad katika hali kama ile ya kupendeza sana. Hili la kwanza. Alhamdulillah, Waislamu wengi tunalifahamu hilo. Tunapokwenda maeneo maalum tunavaa vizuri, lakini tunapokuja katika ofisi kuu ya ulimwengu, wa anna almasajida lillah, katika misikiti ya Allah, kila mmoja anakuja na nguo yake ya ajabu, nguo ambayo leo kuna mwaliko wa kuonana na rais wa nchi. Tukisema sote tuondoke tukodi mabasi, tukitoka hapa tu tuna kikao na rais wa nchi, wako watakaokataa atakwambia nakwenda kubadilisha nguo. Ina maana wanadamu wana thamani sasa hivi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, enyi wanadamu, katika suratu Al-A'raf, chukueni mavazi yaliyo mazuri na mujipambe vizuri kila mnapokwenda kusali sala mbalimbali katika nyumba za Allah. Qur'ani hiyo. Faida ya kwanza hiyo. Faida ya pili, mavazi meupe, afdaliyatu thiyabil bid. Mavazi meupe ndiyo mavazi yenye heshima na matukufu na matakatifu. Ndio maana Jibril kaja na mavazi meupe sana. Faida ya tatu, jamalu sha'ri sauda, aina za nywele zilizo nambari moja duniani ni nywele nyeusi. Na ndio maana tumeumbwa na Allah tukiwa tuna nywele nyeusi. Hapo ninashangaa Pindi ninaposikia baadhi ya kina baba wa Kiislamu wakiwalazimisha wake zao wabadilishe maumbile ya nywele zao, nywele nyeusi ambazo Jibril amekuja nazo rasmi kwa Bwana Mtume Muhammad, na zitoke hapo katika uweusi na ziende katika njano na bluu na mashaallah na mashaallah. Wanawake wangapi wanatutumia mameseji mashekhe na madai, shekhe, mume wangu hapendi nywele nyeusi, anilazimisha kupaka bleach, anilazimisha kupaka sijui nini nyekundu. Mume kaona kwenye television tangazaji wa kizungu nywele zimekaa brown brown, njano njano, na yeye anaona huo ndo mvuto. Kumbe nywele mvuto zaidi duniani ni nyeusi, na ndio maana Jibril kaja na nywele nyeusi. Hii ni faida, wala usihangaike. Shetani siku zote anapenda kukupeleka kinyume cha Allah. Anajua nywele nyeusi ndo zenyewe, lakini anakwambia badilishe. Mume bwana, na kivuto changu bwana, wewe unavutiwa na nywele tu za njano tu, kwa mkeo mwingine hakuna. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote mwenye kujifananisha na watu fulani hakika yuko pamoja nao. Katika hadithi iliyo sahihi, latattabi'unna sunana alladhina min qablikum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu fi juhri dabbin lattaba'tumuhum. Utabiri wa Mtume Muhammad, kiongozi wa umma. Wallahi tungelikamata mafundisho ya Muhammad, tungetembea baharini bila ya boti, kwa miguu tu, kama masahaba walivyokanyaga bahari. Wallahi sio masira, masahaba wa Mtume na mafarasi wao walikanyaga bahari, bahari ikawa kama vile balat, kama vile marumaru, na wamevuka bahari. Namna walivyompenda Mtume na imani zilivyokamilika katika nafsi zao. Anasema kiyama haitosimama mpaka mufate taratibu, desturi, nidhamu za Mayahudi na Manasara, kidogo kidogo, shibri moja hadi nyingine, dhirai moja hadi nyingine, mpaka wakisema waingie katika tundu la mdudu, nanyi mtaingia bila kuhofu kama mtagongwa na mdudu. Yote yanayotokea sasa hivi, kijana wa Kiislamu ananyoa nywele zote, anaacha kibwenzi kama jogoo anayetaka kuwika, ni kuchukua kwa Mayahudi na Manasara. Kupiga mabodi suti, unamkuta kijana wa Kiislamu mwili mwenyewe kama chelewa kama mimi, anapiga kibodi suti, anatafuta ichi. Kufuata Mayahudi na Manasara tu. Hatimaye mpaka Ijumaa naona aibu kuvaa kiremba na kuvaa kanzu kuja katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote wamepigwa, wamekuwa wazee wa majinzi waliokosa mikanda, zote zinadondoka kandani zao. Mpaka ndani ya sala tunaswali na watu tunawaona jinzi inashuka, nguo ya ndani inapanda, anasali. Sala gani unapata hapa wewe mtoto wa Beckham? Utahumtaki Muhammad wewe. Nataka uzungu na kisasa, yo ya ye na kwenda najua wewe nini. Naam. Ndugu Waislamu, hii ni faida kwamba nywele nyeusi ndo zenyewe. Wenye kujua thamani ya nywele nyeusi wanavuka mipaka, wanakwenda kupaka mawevu, mapiko, kung'arisha zaidi ziwe nyeusi. Hilo nalo ni tatizo na ni haramu. Na Mtume anasema zama za mwisho watatokea watu nywele zao watafanana na njiwa, njiwa wenye madoa, huku kweupe huku njano, kama tunavyoona kwa Mazaire na makabila mengine. Anasema hawatoonja harufu ya pepo watu kama hao. Unaweza kukosa harufu ya pepo kwa sababu ya wevu na super super black. Hiyo hiyo aliyokuumbia Allah ridhika nayo, kama ambavyo Jibril amekuja na sura nzuri kabisa ya nywele nyeusi. Faida nyingine katika hadithi hiyo kwamba yafaa na yatakiwa wakati mwingine kuuliza maswali unayoyajua shekhe mbele ya umma, ili aweze kutoa ufafanuzi zaidi, watu wafaidike. Kama Jibril alivyokuja kuuliza maswali yote akiwa anajua wazi kabisa majibu yake, na ndio maana Mtume kila anapojibu Jibril anasema sadaqta. Kwa hiyo wakati mwingine uulize maswali unayoyajua, si kumchallenge shekhe yule, hiyo ni dhambi, bali kuwapa wale wanaomsikiliza shekhe ajibu ili watu wapate faida kama Jibril alivyofanya.
Faida nyingine, kumsadikisha mtu unayemuuliza swali pindi atakapojibu kisawasawa, kumwambia sadakta, kama Jibril alivyokuwa akimunga mkono Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida nyingine, mtu akiulizwa swali akawa halijui, aseme wazi hajui, kama Mtume alipoulizwa juu ya kiyama itasimama lini, akasema unaweza ukajua wewe Jibril kuliko mimi kwa sababu unakaa mbinguni. Jibril naye kashindwa. Usilolijua sema silijui. Na faida ya mwisho katika hadithi hiyo kwamba alama ya kiyama hakuna ajuaye isipokuwa Allah, au saa ya kiyama itasimama lini hakuna ajuaye isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume kashindwa kutoa jibu sahihi, na Jibrilu vile vile na wanadamu wote. Katika suratu Al-A'raf 187 Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasalunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha qul innama 'ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah yasalunaka ka'annaka hafiyyun 'anha qul innama ilmuha 'inda Allah. Hii inawatosha kwa siku ya leo kumaliza khutba hii. Allah anasema watakuuliza kuhusiana na kiyama itakuwa lini, waambie ilmu yake ipo kwa Mola wangu. Hakuna anayepangilia muda wake na saa yake isipokuwa yeye peke yake. Hilo limekuwa zito mbinguni hadi ardhini, bimaana wanaoishi mbinguni hadi ardhini wanataka kujua kiyama itakuwa lini, lakini Allah ameahidi ya kuwa atakuficheni, haitowafikia isipokuwa ghafla kabisa. Angalia isije ikakufikia hali ya kuwa upo katika maasi. Rudi kwa Allah, tubia kwa Allah, rudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo khutba yetu ya leo, hadithi inayopatikana katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 8, hadithi ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, inayoonyesha misingi mikuu kabisa ya Uislamu. Ndugu Waislamu, Ijumaa ijayo biidhnillahi ta'ala, nimepotea katika mimbari hii masiku kadhaa, mwezi takriban na nusu, lakini wallahi sikuwa popote isipokuwa kutekeleza jukumu hili hili la Ijumaa. Nilikuwa nimeweka ahadi sehemu mbalimbali kwamba leo nitakuwa sehemu fulani za sehemu fulani, baada ya kutakwa na watu tokea mwezi wa Ramadhani. Ilibidi ahadi nitekeleze kidogo kidogo, na hivi bado nimebakisha ahadi ya Mbagala, ahadi ya Kawe, Kitunda, huko nako wananitaji Ijumaa niende kwao, lakini kwetu ni kwetu hapa mimbari ya Vetenari, chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunavyoona siku nyingine hatutokei, haina maana yoyote isipokuwa lazima tutakuwa tumeenda kwingine kwa wenzetu kufanya kazi hii hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuanzia Ijumaa ijayo, panapo uhai na uzima, kwa ruhusa na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaingia katika ulimwengu wa sira. Njoo usikilize sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mambo mbalimbali yanayohusiana na ulimwengu wa sira. Allah subhanahu wa ta'ala atulipe kila la kheri, atupe umri mrefu wenye kheri na uzima, ili tuweze kuchangia mchango kadri ya uwezo wetu katika Uislamu wake. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamna fa anta bina rahim ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالإخلاص والتقوى، آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.